Hello mwana Sawasawa Digital bana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna kama michuano fulani, vita fulani ambayo tunaweza sema kwamba vita baridi ambayo pia ikimhusisha Dulla Makabila pamoja na Platforms. Bana, sakata lilikuwa ni kubwa sana baina ya hawa watu wawili, Dulla Makabila pamoja na Platform. Tunajua kabisa Dulla Makabila ni moja kati ya wasanii wa Singeli ambao pia wamekuwa sio waoga sana wa kuweza kusema watu au kuweza kuachana watu. Ikumbuke kwamba wiki iliyopita tu hapo nilitoka kupatia habari ya kumuhusu Dulla Makabila kuweza kuwasema bana baadhi ya wachekeshaji kwamba kuna kina Hakika, kina MC Mboneke kwamba wale kuna namna pia kina Steve Mweusi kwamba kuna namna akili zao sio ni comedy tu, hata kwenye maisha ya halisia kabisa watakuwa bado ni machizi, ni watu ambao hawaeleweki eleweki kabisa, bado ni wanakuwa mazoazoa fulani hivi, ni noma sana. Huo ni kwa mujibu wa Dulla Makabila. Sasa hakuishia hapo, alifika mbali zaidi na kuweza kumchana bwana Platform, msanii kutokea hapa hapa kwenye kizazi cha Bongo Flava, ambapo pia alikuwa amesema kwamba Platform ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye kizazi hiki cha muziki, lakini lengo lao sio kuweza kufika mbali kuwa kama wasanii wakubwa kama kina Harmonize, kina Alikiba, kina Diamond Platnumz. Yeye lengo lake ni kuweza tu kufahamika na kujulikana ili aweze kupata mtu amweke ndani, yani akimaanisha kwamba kuna haya mamama fulani hivi masponsa, mishangazi fulani hivi, so ndo kitu ambacho anakifanya Platforms, kwamba anafanya hustling za muziki ili mradi tu wa mama fulani hivi wamuone awekwe ndani and then maisha mengine yaweze kuendelea kuweza kuwekwa ndani. Alikuwa ameongea sana, ameongea sana na hakuishia hapo, pia akasema kwamba ni mtu ambaye pia amekuwa akijiuza, yani akijiuza kupitia muziki wake ili aweze kuwa sponsored na baadhi ya watu ili waweze kumweka ndani. Bana, stories zikaenda viral kinoma noma, kila mmoja akawa ameongea anavyojua. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wa Dulla Makabila pia waliweza kuungana na yeye kwa kusema kwamba ya ni kweli kwamba anavyomuonaga Platforms ni kuna namna kama mshikaji kama anatakiwa tu kabisa kulelewa, kuwekwa ndani na vitu vingine kuweza kwenda kiviral kinoma noma. So Platforms aliweza kukijibu nini mara baada ya kuweza kuona posti hiyo imeweza kusambaa sana, na yeye akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumposti Dulla Makabila, na alivyopost caption yake akawa ameandika kwamba kisura wa Singeli. Unajua kabisa mtu kishaambiwa kisura alafu wewe ni mwanaume kidogo kuna namna ambayo inakuwa kama haijakaa sawa. So aliposti pale na kumtagi pale na Dulla Makabila na kusema kwamba ni kisura wa Singeli, akimaanisha kabisa kwamba kisura, unajua kabisa kwa wale wanawake ambao wanakuwa ni wazuri wazuri, wanakuwa na kasura kazuri, wanakuwa warembo, wanaweza kuwaita kisura. Ambapo pia sasa kuna baadhi ya watu wengi walienda kwenye uwanja wa comments na kuweza kucomment kwamba wakithibitisha kwamba kuna namna kweli kwamba Dulla Makabila yule ni kisura, kwa sababu amekuwa kama akitumia mikorogo fulani hivi kutokana na weupe wake. Ukimwangalia Dulla Makabila kweli unaweza kuona ni mweupe sana, so kuna baadhi ya watu wanahisi kabisa kwamba ule weupe umekuwa ni weupe wa kuongeza, wa kuweza kujichubua na vitu vingine kibao. Lakini pia hata yeye pia Platforms hakuweza kuishia hapo, akasema kwamba amesema amejiuza, basi ya ni kweli huwa tunajiuza wote, kwamba mimi pamoja na Dulla Makabila wote wanajiuza, ambapo ni Platform na Dulla Makabila wanaweza kujiuza. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana, watu wameweza kuwavamia kwenye mitandao huko, comments zimekuwa ni kibao ni kibao ni kibao, kila mmoja akienda kwa Platforms, yani mashabiki wa Dulla Makabila wanamponda Platforms kwamba kweli wewe Platforms, wewe na wewe pia unatakiwa kulelewa, unatakiwa kuwa ndani, unafanya muziki ambao pia unataka ujulikane, sio kuwa msanii mkubwa, lakini unataka ujulikane ili uweze kumpata mtu then akuweke ndani. Lakini mashabiki wa Platforms wanaenda kwa Dulla Makabila na kusema kwamba ya kwa sasa hivi wewe Dulla Makabila unajichubua bwana, kwa huo weupe ambao uko nao unadhihirisha kabisa kwamba wewe unajichubua kama wanawake wengine ambao wamekuwa wakijichubua. Sasa battle limekuwa ni kubwa. Kwa wewe ambaye unatazama Sawasawa Digital, ukiwaangalia wote wawili kuna ukweli wa kila kitu ambacho anakisema Dulla Makabila kwa kile kitu ambacho anakisema kwa Platforms, au Platforms kwa kile kitu ambacho amekuwa akisema kwa Dulla Makabila. Drop comment yako hapo, kwa sababu comment yako ndio itaweza kutupatia uhakika kabisa wa hili swala. Utakuwa umetisha kinoma noma kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, ukiweza kutufuatilia huko kwa habari nyingi zaidi. Lakini pia kwenye mtandao wa Instagram wa kwangu natumia kama Zildad kabisa, na sehemu nyingine zote tufuatilie sisi kama Sawasawa Digital. Take love for this. Ciao.